TV. Hii ni Dunia Duara ikikuangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu ni Goban Malia, kwenye lugha ya alama atakuwepo Baraka Kimwaga. Tuambatane hivi sasa hadi tamati. Tukianza na habari za kitaifa. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amewataka mawaziri wa wizara zinazohusika na masuala ya waendesha bodaboda nchini kutafuta njia mbadala badala ya kuwazuia kuingia na bodaboda kwenye maeneo ya katikati ya mji. Hansa Mohamed na taarifa zaidi.
Spika Dr. Tulia ametoa mwongozo huo kufuatia ombi la mbunge wa Konga Jerry Silaa kuliomba bunge lijadili kwa dharura hatua ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kutangaza kuwa bodaboda na bajaji haziruhusiwi kuingia katikati ya mji. Amesema suala la bodaboda kuzuiliwa kuingia katikati ya mji jijini Dar es Salaam pamoja na magari aina ya Probox kuzuiwa kupakia abiria mkoani Kigoma hayawezi kujadiliwa kama dharura kwa kuwazibu mamlaka zinazoweza kushughulikia na kuyapatia ufumbuzi.
Jambo la dharura ambalo limejitokeza siku ya jana, na kwa mujibu wa maelezo yake anasema yeye mwenyewe ameona kwenye chombo cha habari kwa sababu yuko hapa Dodoma, na jambo hili limetokea jijini Dar es Salaam, kwamba limetolewa katazo ambalo Mheshimiwa Jerry hajasema ni nani aliyetoa hili katazo la bodaboda kuingia katikati ya jiji. Mheshimiwa Bunge, kanuni yetu ya 54 huwa inabidi isomwe pamoja na kanuni ya 55 kwa sababu ndio inayoweka masharti ya jambo hilo, kuona kama jambo hilo ni la dharura au hapana.
Mbunge Silaa amesema hatua ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuwazuia bodaboda na bajaji kuingia katikati ya mji itaathiri vijana wengi waliojiajiri na isipotafutiwa suluhu inaweza kuenea nchi nzima.
Hawa wamejiajiri, na tatizo la ajira ni tatizo kubwa kwenye nchi yetu, wote tunafahamu. Vijana wanaoendesha bodaboda na bajaji hawafanyi hivyo kwa kupenda, bali kwa kujikimu wao na familia zao. Na Mheshimiwa Spika, wako wabunge wengi humu ndani huwa wanawasemea vijana hawa kwenye kampeni zetu, ndio wanatangulia mbele kwenye mikutano yetu. Juzi Mheshimiwa Spika, niliona Mbeya wakikukaribisha na bodaboda ndio walikuwa wanaongoza msafara wako wakati wa sherehe za kukaribisha baada ya kuchaguliwa kuwa spika. Mheshimiwa Spika, leo imetokea Dar es Salaam, lakini naamini tukilikalia kimya kesho litatokea Mbeya, litatokea Arusha, litatokea Dodoma na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nikuombe kama itakuridhia na kama hoja hii itaungwa mkono na wabunge, tusimamishe ratiba ya bunge tujadili maslahi mapana ya vijana hawa. Naomba kutoa hoja.
Hata hivyo, tayari waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusitisha marufuku hiyo ili kutoa nafasi ya kufanya tafakuri zaidi, akisema licha ya nia njema ya zuio hilo kuna dosari kwenye namna ya kushughulikia na kwamba serikali ya awamu ya sita inatambua na kutathmini ajira za vijana wa bodaboda na bajaji kuwa ni ajira rasmi na wanajipatia riziki na familia zao. Hasa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa amesema wizara hiyo inaendelea kufuatilia taarifa za uwepo wa jiwe kubwa la madini aina ya rubi lililovunja rekodi kwenye soko la madini katika Falme za Kiarabu. Rehema Yaga na taarifa zaidi.
Akijibu swali bungeni jijini Dodoma, Naibu Waziri Daktari Kiruswa amesema wizara imepata taarifa kuhusu madini hayo kupitia mitandao ya kijamii na kuanza kufuatilia mara moja, ambapo amesema amebaini mmiliki wa madini hayo ni raia wa Marekani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kitandula, mbunge wa Mkuranga, kama ifuatavyo. Ni kweli mnamo tarehe 13 Aprili mwaka huu Wizara ya Madini ilipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna jiwe la madini ya rubi lenye uzito wa kilo 2.8 na ambalo linadaiwa kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 120, sawa na zaidi ya bilioni 240 za Kitanzania, ambalo limepewa jina la Barj Al Hamal na ambalo linakwenda kuwekwa mnadani ndani ya siku 30 baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na jiwe hilo kudaiwa kwamba limetoka Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mara baada ya kupata habari hizi, Wizara ya Maliasili imechukua hatua za haraka kutafuta kama habari hizi ni za kweli na kama jiwe hili kweli limetoka Tanzania, na kwa sababu jiwe hili limeshavuka mipaka, liko kwenye nchi nyingine, taarifa hizi sasa tunazozikusanya ili tuweze kutoa taarifa sahihi katika bunge lako tukufu zinahusisha nchi ya Dubai, na tayari ubalozi wetu ulioko Dubai na sisi tunafanya mawasiliano kufuatilia ukweli na uhalisia wa thamani ya jiwe hili. Lakini pia baada ya ufuatiliaji wa awali tumebaini kwamba mmiliki halali au tuseme wa sasa wa jiwe hilo yuko nchini Marekani katika jimbo la California.
Amesema wizara hiyo itahakikisha inapata taarifa zote na itasimamia kanuni na sheria kuhakikisha rasilimali za nchi zinanufaisha Watanzania.
Mwisho, Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Madini tunaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tumesimama imara kudhibiti na kusimamia rasilimali madini kwa manufaa ya nchi yetu.
Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu kwa ngazi ya idara, vitengo, taasisi na shule katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yameendelea, ambapo washiriki wameonyesha tafiti zao na namna zinavyoletea manufaa kwenye jamii. Shakira Mtambo na taarifa zaidi.
Katika maonyesho haya ya tafiti na ubunifu ya siku tatu katika ngazi ya idara, vitengo, taasisi na shule, Mlimani TV imepita katika mabanda tofauti tofauti katika ndaki ya insia pamoja na ndaki ya sayansi asilia na tumizi kwenye idara ya fizikia na kujionea tafiti mbalimbali. Dr. Frank Masele, mtafiti na mratibu kutoka ndaki ya insia, ameeleza tafiti zinazopatikana katika ndaki hiyo.
Dr. Frank Masele kutoka idara ya kiolojia na ndaki ya insia, lakini katika ndaki yetu ya insia au College of Humanities, mimi ni mratibu wa miradi na tafiti mbalimbali na machapisho katika level ya ndaki au college. Na kwa mwaka huu tumekuja na miradi mbalimbali toka kwa watafiti tulionao ndani ya ndaki yetu kutoka idara mbalimbali. Tuna tafiti au matokeo ya utafiti kwa tafiti tulizofanya kwa mwaka jana na ambao leo tunaonyesha, na tutakuwepo hapa mpaka kesho siku ya Ijumaa. Maonyesho haya ni wazi, kila mtu tunamkaribisha. Na moja ya miradi ambayo itaonyeshwa leo ni utafiti ambao mimi nilishiriki mimi mwenyewe mwaka jana kule Tendaguru, ambapo tulivumbua masalia ya dinosaria aliyeishi na kutoweka miaka milioni 65 iliyopita, na kwa mara ya kwanza tunaonyesha wazi hapa ili na watu walioko Dar es Salaam nakaribishwa kuja kuyaona. Yapo na si kwamba yako nje ya nchi, yapo. Tunamkaribisha watoto shule, mnaweza mkaorganize mkaja mkatukuta hapa, watoto wakaja kujifunza.
Na project yetu, mradi wetu mkubwa wa utafiti wa mambo ya kale katika bomba la mafuta. Hili bomba la mafuta kama mlisikia wanaliita EACOP, kutoka kule nchini Uganda mpaka Tanzania kule Chongoleani, Tanga. Kwa hiyo ni project ya consultants, ni project ya ushauri wa kitaalamu ambao tumefanya kushauri na kuangalia katika ile njia ambapo bomba la mafuta litapita, kwamba je, katika njia hii au katika ile maeneo ya makambi kama kuna mali kale, kama kuna urithi wa kiutamaduni. Kwa hiyo kufanya hivyo, kwa sababu sisi ni archaeologist, tumekuwa tukichimba katika ile njia yote kuanzia Tanga mpaka kule Misenyi katika mkoa wa Kagera, na tumegundua kwamba kuna mali kale nyingi, kuna urithi wa kiutamaduni mkubwa tu katika njia hii ya bomba.
Kwa upande mwingine, watafiti kutoka idara ya fizikia wameeleza manufaa ya tafiti na bunifu mbalimbali zinazopatikana katika ndaki hiyo.
Tumekuwa tukienda mashuleni, tuna watrain wanafunzi, tunaleta wanafunzi hapa, wanafundishwa ni namna gani somo la physics, maarifa wanayoyapata katika fizikia wanaweza kuyabadilisha kuwa biashara. Maana imeonekana kana kwamba physics, yani kama vile katika maisha ya kawaida haina application, labda kienda labda katika viwanda wapi, lakini mtu ambaye anasoma physics akaishia katika level labda ya form 6 anaweza kuiapply wapi? Lakini kumbe physics inaweza pia ikaunganishwa na biashara. Sasa lengo la huu mradi ni kama huo.
Tumefanya mradi huo na hao wanafunzi, maana wakija hapa tunawafundisha hayo maarifa. Kwanza tunawapa nafasi ya kufanya ubunifu kwamba mnafikiri physics unaweza ukaitumia wapi, kwa kuwaongoza. Tunawaunganisha pia na watu ambao wanajihusisha na mambo ya business kama business mentors, wana watrain, na pia sisi kama idara ya fizikia tuna kuwepo kwa maana ya kwamba kuweza kuzielezea zile concept za physics, namna ya kuziunganisha kwenye biashara.
Huu mradi umeanza tangu mwaka 2016. Tuliandika proposal tukatuma kwa wafadhili International Science Programs, kwa tupatia hela kidogo sana. Lakini unaweza kusema kwa nini tumeanzisha huu mradi? Ni kwa sababu idadi ndogo ya wanafunzi wa kike wanaosoma masomo ya sayansi katika hisabati na fizikia katika sekondari. Na tuliamua kuchukua A-level kwa sababu hao tulikuwa tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wa kike wanaojiunga na vyuo vikuu katika masomo ya hisabati na fizikia na degree program ambazo zinaenda na hayo masomo ya fizikia na hisabati. Ukiangalia hapa ni kwamba huu mradi umefanikiwa sana kwa sababu tangu uanze mwaka 2016 tumeshaalika shule nyingi sana. Mwanzo tulianza na Dar es Salaam tu hapa, baadaye tukasema kwa nini tusiende nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kuna wanafunzi wazuri sana wako kule na wanahitaji hii kambi. Katika kambi tunafanya nini? Kwanza tunawasiliana na shule zile za sekondari ambazo zinafundisha masomo ya hisabati na fizikia, kujua ni topic zipi ambazo zinakuwa shida sana katika kufundisha. Tunachukua zile topic, tunaziandaa vizuri, tukialika wanafunzi tunaalika pamoja na walimu wao wa hisabati na fizikia, ili na wao wenyewe waweze kushiriki katika hii training ambayo tunawapatia na tuweze kuwapatia ujuzi zaidi wa kufundisha yale masomo. Na mpaka sasa hivi wanafunzi wengi waliopitia hapa, wengine wako chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa hapa, mwingine yuko Smart Card, mwingine yuko kwa ICT kule, kupitia hii kambi. Na tumeona mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Wanavyosoma haya masomo wakija ya hisabati na fizikia katika topic mbalimbali, wakifika kule pia wanakuwa kama balozi, wanawasaidia wanafunzi wenzao na walimu pia wanakuwa wanapata ujuzi zaidi wa hayo masomo.
Maonyesho ya tafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ngazi ya idara, vitengo, taasisi na shule yalianza rasmi tarehe 20 na kuhitimishwa tarehe 22 mwaka huu wa 2022. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Tukisalia kwenye wiki ya utafiti na ubunifu wa midi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Mona Mwakalinga amesema utafiti na ubunifu una umuhimu katika kuleta maendeleo ya taifa. Dr. Mona ameyasema hayo katika maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu ngazi ya vitengo yanayoendelea katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ngazi za vitengo, amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Dr. Mona Mwakalinga amesema kuwa utafiti na ubunifu una umuhimu mkubwa katika kuleta maendeleo ya taifa.
Dar es Salaam kazi zake kubwa ni tatu: kufundisha, kufanya tafiti, lakini pia kutoa huduma kwa umma. Na pia tunatambua kwamba kitu hakiwezi kikaenda mbele pasipo kukifanyia utafiti. Kwa hiyo utafiti ni kitu muhimu sana katika mambo yote ambayo yanafanyika kwa upande wa nchi yetu, katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya huduma kwa umma, katika masuala ya kufundisha. Kwa hiyo chuo kikuu kilivyotambua hicho, kikaamua sasa kwamba kila mwaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne tutakuwa tunaonyesha tafiti na ubunifu mbalimbali ambazo zimefanywa na wahadhiri, lakini pamoja na wanafunzi mbele ya jamii, ili waweze kuziona, lakini pia ziweze kutumika. Hilo ni lengo kubwa, kwa sababu hatuwezi tukawa na tafiti ambazo zinakaa kwenye makabati. Kwa hiyo ni lazima tafiti ambazo zinasaidia jamii, zinaleta impact kubwa kwenye jamii. Kwa maana hiyo basi, Chuo Kikuu kikaamua kwamba kila unit ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lazima iweze kuonyesha tafiti zake kwa jamii au kwa taasisi mbalimbali ili waweze kuziona na ziweze kutumika hapo mbele ya safari, na kama ni ubunifu uweze kufika mbele mpaka kuweza kutengeneza product ambayo inaweza ikasaidia jamii.
Kwa hiyo basi sisi kama Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ni wajibu wetu kuonyesha kazi ambazo tunazozifanya hivi, hizi tafiti na ubunifu ambao una manufaa sana kwa umma. Kwa hiyo kama mlivyofika hapa, naona mmewaona watafiti mbalimbali, wabunifu mbalimbali wameweza kuelezea kazi zao ambazo tumeamua tuzionyeshe ili watu waweze kuziona. Ziko nyingi, lakini tumeamua kwamba hizi ndio tu tuzionyeshe kwa wakati huu katika kuhakikisha kwamba tuko sambamba na serikali katika kufanya tafiti ambazo hizi tafiti zinaenda kuongeza tija kwenye masuala ya sera na maamuzi ambayo yanafanywa na serikali au na taasisi mbalimbali, kwa sababu ni wajibu wa vyuo vikuu vyote kuhakikisha kwamba vinasaidia kupeleka gurudumu la maendeleo mbele katika kufanya tafiti na kufundisha vizuri uweledi na kuwapa wanafunzi wetu zile skills zitakazoweza kumsaidia mbele huko atakapoenda kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Kwa
Kwa upande wake, mtafiti mkuu wa mradi wa ubora wa maudhui wa vyombo vya habari Abdara Katunza amesema kuwa mradi huo umekuwa na tija katika kukuza weledi kwa vyombo vya habari.
Mradi unasaidia tasnia ya habari kwa sababu tunapata fursa ya kuwafikia wadau mbalimbali. Tukishafanya mradi huu, tukishafanya tafiti, tunaweza kukutana na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari, lakini pia tunakwenda mpaka serikalini. Na mwezi huu tu wa tatu uliopita tuliweza kukutana na kamati ya maudhui ya vyombo vya habari ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tukaweza kuzungumza nao kwa pamoja kuelezea kile ambacho tumekiona kwenye utafiti na kushauri namna gani ambavyo tunadhani sisi kama watafiti inapaswa kufanyika katika kuongeza ubora katika vyombo hivi. Na namna ya tatu ni kuweza kuwafikia wananchi, kwa sababu mradi huu hasa wafaidika wake wa kwanza ni wananchi. Wananchi kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vinazalisha maudhui ambayo yanakwenda kutumiwa na wananchi. Kwa hiyo vyombo vya habari vikiwa na maudhui ambayo ni bora, ambayo yanakidhi vigezo, wanaofaidika wa kwanza ni wananchi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kwa namna moja au nyingine, na wamekuwa wakishiriki katika jitihada mbalimbali tunazozifanya, ikiwemo wakati wa uzinduzi wa ripoti. Na wakati wa uzinduzi wa ripoti tuliweza kurusha uzinduzi wetu kupitia mitandao mbalimbali na tuliweza kufikia watu takriban 3,000 wakati huo, na kulikuwa na mijadala ambayo inafanyika nje ya ukumbi ambao tulikuwa tunaendesha. Kwa hiyo mradi huu kwa ufupi niseme ni mradi ambao unalenga kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakuza weledi, kuhakikisha wanafikia yale malengo ambayo yanatakiwa kitaaluma.
Aidha, Swauma Nengero, mhaziri msaidizi na msimamizi wa mradi wa Dunia Maskani Yetu, amesema kuwa mradi umejikita katika mabadiliko ya tabia nchi ambapo vipindi 144 wamevitengeneza kwa ajili ya kuwapatia elimu sambamba na upandaji wa miti katika shule ya sekondari Mikocheni na Makumbusho.
Mradi huu ulikuwa umejikita Kinondoni, ambao tulikuwa tunaangalia kufuatia research mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Sisi tukaangalia namna gani tunaweza tukasaidia jamii katika masuala ya mazingira. Kwa hiyo katika Kinondoni tukawa tumetarget shule mbili ambao ni Mikocheni pamoja na Makumbusho, kuwasaidia kuwaelimisha kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira. Kama ukiangalia hapa nyuma unaona hizi shule ambazo tulipanda miti, lakini kabla ya hapo tuliwapa elimu kwa kutengeneza vipindi, kwa sababu huu umejikita Mlimani Radio peke yake. Kwa hiyo Mlimani Radio tulikuwa tunakusanya vijana ambao watatengeneza vipindi na baadaye kwenda kuelimisha jamii nje. Kwa hiyo kwa sababu shuleni kuna clubs, environmental clubs ama clubs za mazingira, tulikuwa tunawasikilizisha vile vipindi ili waweze kupata elimu ya kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo tulitengeneza vipindi 144 kwa sababu mradi ulikuwa miaka 3, na kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi sasa wanajifunza na wao wanaenda kupractice kwenye jamii zao. Huku tulipeleka miti, kila kikundi kimoja kilikuwa kinaangalia mti mmoja. Tulikuwa tuna wanafunzi 60 na tulipeleka kila shule miti 10 10. Kwa hiyo huku Mikocheni tukapeleka miti 10 na hii shule ya chini ni Makumbusho tukapeleka miti 10. Katika wanafunzi hao 60 ambao tulikuwa tunadili nao form 1 hadi form 4, nimesema kila kikundi kimoja kilikuwa kinaangalia mti mmoja, japo ilikuwa ni miti 10.
Dr. Malima Zakaria, meneja mradi wa habari za kiuchumi, pamoja na Dr. Doto Kuhenga, mhaziri shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma na mkuu wa kitengo cha waandishi wa habari, nao wamezungumzia wiki hii ya utafiti.
Moto iliyopo sasa hivi ukiangalia habari nyingi za kiuchumi ama za kibiashara ni kwamba watu wanapokea hizi taarifa wanazipeleka kwenye vyombo vya habari kama zilivyo. Kwa mfano, mtu anakwambia kuna mfumuko wa bei, labda mfumuko wa bei mwaka huu umeongezeka ukilinganisha na mwaka jana.
Anaiandika habari kama ilivyo. Sasa niambie, kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye yuko Mwananyamala, unapomwambia mfumuko wa bei umeongezeka, maana yake ni nini? Kwa hiyo ili taarifa hii iwe na umuhimu na mwananchi wa kawaida aweze kuifahamu, lazima iguse maisha yake. Unamwambia kwa mfano, kama mfumuko wa bei umeongezeka, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupata shilingi 2000 akapata mlo mmoja kwa siku, pengine alikuwa anakuta nyanya ni shilingi 50, anakuta labda dagaa, fungu la dagaa ni shilingi 500. Lakini leo hii kama kuna mfumuko wa bei, ina maana shilingi 500 haiwezi kununua tena dagaa. Ina maana shilingi 200 haiwezi kununua tena nyanya. Kwa maana kwamba atashindwa kupata mlo kwa sababu ya mfumuko wa bei. Sasa hiki ndicho ambacho kinaleta mwananchi wa kawaida aweze kuelewa tunapozungumzia kuna mfumuko wa bei, aweze kuielewa, iguse maisha ya mwananchi moja kwa moja, ajue hiki kitu sio kwamba kinaongelewa kwenye vyombo vya habari, hiki kitu kinatuhusu. Unapozungumza kwamba kuna bei ya mafuta imepanda, mwananchi anajiuliza, mimi sina gari, hiyo inanihusu nini? Aweze kujua unapomwambia bei ya mafuta imepanda, itamuathiri hata yeye, kwa maana kwamba bei ya nyanya itapanda, bei ya sukari itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya mchele itapanda. Kwa hiyo kupandishwa kwa bei ya mafuta kuna muathiri hata yeye. Kwa hiki ndicho ambacho kinafundishwa ili mwananchi anayeandika habari ama mwandishi wa habari anayeandika habari za kiuchumi aweze kuzihusisha moja kwa moja na maisha ya mwananchi. Wananchi wajue kwamba kupandishwa kwa bei ya mafuta kuna madhara hasi kwetu.
Kama Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na hususan kitengo cha uandishi wa habari, tunafanya kazi nyingi ambazo zinahusiana na jamii. Kuhusiana na jamii kwa maana ya kwamba tunafanya hii miradi ambayo imeshaelezewa na wahadhiri na wengine wasimamizi wa miradi, lakini hasa hasa pia tunafanya kazi ambazo zinafanywa na wanafunzi wetu. Na hapa tuna kazi za wanafunzi ambazo sisi kazi yetu kubwa ni kuandaa maudhui. Kuandaa maudhui kwa maana ya kwamba tunaandaa maudhui katika vyombo vya kielektroniki na vyombo vya habari vya print kwa maana ya magazeti, lakini vile vile kwa social media. Kwa hiyo hapa tuna kazi za waandishi, lakini waandishi wanafunzi ambao wamefanya ambazo zipo katika vipindi hivi mbalimbali mnavyoviona, lakini vile vile kuna kazi za uandishi wa habari kwa magazeti, kwa maana ya kwamba tuna kazi za mwaka wa tatu ambao wamekuwa wakifanya kazi zao na wahariri wa vyombo vya habari vya hapa nchini.
Maonyesho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu 2022 yamebeba kauli mbiu inayosema kuwa utafiti na ubunifu kwa manufaa ya jamii ya Kitanzania. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie katika taarifa nyingine ambapo ndaki ya sayansi ya kilimo na teknolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imejipanga kuisaidia jamii kupambana na ujinga, umasikini na maradhi kupitia tafiti zake zinazolenga kutatua changamoto katika jamii. Taarifa yake Silvano Kayera inasomwa na Ashura Ngwai.
Akizungumza na Mlimani TV, mkuu wa ndaki hiyo Dr. Mkabwa Lawrence Manoko amesema tafiti wanazofanya zinalenga kugusa maeneo tofauti hasa katika sekta ya kilimo ili kusaidia kupambana na umaskini.
Yanaonyesha jinsi ambavyo chuo kimekuwa kwa miaka 60, lakini vile vile ambavyo kimegusa Mtanzania wa kawaida. Sasa tangu mwanzo tulipopata uhuru tulitambua maadui watatu katika nchi yetu. Tulitambua ujinga, umaskini na maradhi. Kwa sisi kama COAF tumejitahidi kuhakikisha kwamba tukitaka kumgusa Mtanzania lazima tumguse katika haya mambo matatu. Tukianza na wanafunzi wenyewe tunaowafundisha, maonyesho yote tunayoyaona hapa karibu 90% ni kazi za wanafunzi. Maana yake ni nini? Wanafunzi tuliowafundisha wametafasiri tuliowafundisha katika vitendo, katika vitu ambavyo vinashikika. Labda niseme, kwa hiyo hata ukiangalia katika maonyesho mengi, vitu vingi vinagusa ama afya ama kuinua uchumi wa mtu, lakini elimu. Hayo mambo matatu. Labda nitaje baadhi ya project zilizopo. Project nyingi ambazo zipo ni vyakula, kwa sababu tuna idara ya chakula na teknolojia. Project zilizopo nyingine zinatoka kwenye idara ya ufugaji nyuki na kilimo. Kwa Kwa hiyo kama college tunamfundisha mwanafunzi toka uzalishaji kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji mpaka kwenye masoko. Ndiyo maana ukiziangalia hizi product zilizopo utaona hata lebo imewekwa vizuri, inapendeza. Maana yake ni kwamba hii ni product ambayo ukiipeleka dukani itauzika. Kwa hiyo kwa hakika hilo ndilo jambo ambalo tumejitahidi sana kufanya.
Kwa upande wake, mratibu wa maonesho ya wiki ya tafiti katika ndaki hiyo Dr. Thumani Mahinda ameeleza utofauti wa tafiti zinazofanyika kwa mwaka huu.
Zinaongeza thamani ya mazao ya kilimo vile vile na mazao yanayotokana na bidhaa mbalimbali za nyuki. Tuna mashine ajili ya kukusanya sumu ya nyuki, sumu ambayo ni muhimu sana katika maeneo ya afya, lakini vile vile tuna mashine ya kukusanya poleni kutoka kwenye mimea ambazo ina manufaa ya kiafya makubwa sana. Lakini vile vile tuna bidhaa kadha kadha zinazotokana na nyuki na dawa asilia zilizotengenezwa toka kwenye nyuki.
Na hapa tukapata fursa ya kuzungumza na watafiti.
Yeta Novat, nasoma ndaki ya kilimo, sayansi ya chakula na teknolojia, mwaka wa 4, nasoma shahada ya sayansi ya chakula na teknolojia. Katika wiki hii ya research na innovation nimefanya project ya kutengeneza mvinyo tunaoita wine kutokana na maganda ya nanasi pamoja na maganda ya machungwa na machungwa. Sababu za kutumia matirio haya kutengeneza wine ni kwa sababu ya kuongeza thamani katika maganda haya ambayo kwa kawaida tunachukulia kama uchafu. Sasa ninaweza kuongeza thamani kwa kutumia maganda haya kuweza kutengeneza mvinyo ambao utaweza kuuza kwa bei iliyoko juu kidogo na kusababisha kuongeza thamani katika bidhaa hii.
Ni mwanafunzi wa Masters wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kimsingi hii ni teknolojia ya uhifadhi wa vitunguu ambayo teknolojia hii inaweza kuhifadhi vitunguu kwa takribani wa muda wa miezi 6 kwa upotevu mdogo sana usiozidi 10%. Kimsingi wakulima wengi wamekuwa na changamoto kubwa ya namna ya kuhifadhi mazao yao mbalimbali, ikiwepo pia zao la vitunguu. Wakulima wengi wanasema hawawezi kuhifadhi vitunguu kwa muda usiozidi ya mwezi mmoja, lakini kwa uvumbuzi na ubunifu huu tunaweza kuhifadhi vitunguu kwa muda wa miezi 6 kama nilivyosema hapo awali.
Ashura Ngwai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja jipya la Mto Wami kutapunguza vifo vya mara kwa mara kutokana na ajali zilizokuwa zikichangiwa na miundombinu finyu katika daraja la zamani. Taarifa ya Sofia Malaki inasomwa na Maria Baso.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akimwagiza mkandarasi wa Power Construction kukamilisha ujenzi wa daraja hilo ifikapo mwezi Juni mwaka huu badala ya mwezi Novemba kama ilivyokuwa katika mkataba.
Lengo la ujenzi wa daraja jipya la Wami ni kutatua changamoto zilizokuwepo katika daraja la zamani kutokana na kutokukidhi mahitaji ya watumiaji tangu ilipojengwa mwaka 1959. Daraja la Wami la zamani ni jembamba na lenye njia moja, hivyo madaraja hupishana kwa zamu na kwa kusubiriana. Ukienda pale nakuta magari mengi yanakaa au yanasubiri magari ya upande wa kule yapite, nao ndio yaanze kupita. Ikitokea gari limekuja limefeli brake, hakuna kwa kuelekea, hiyo ni ajali. Kwa vile hili ni jambo kubwa ambalo tunaamini litapunguza sana vifo ama litaondoa sana vifo vya mara kwa mara vinavyotokea kwenye daraja la zamani.
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Ming Chin Chen amesema China itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika miradi mbalimbali ya maendeleo na kwamba daraja hilo la Mto Wami litasaidia kupunguza ajali.
I really appreciate that Tanzanian government has chosen the Chinese contractor to implement this important project, which reflects the full trust In Chinese companies by Tanzanian government and the solid traditional friendship between China and Tanzania. I believe that this project has intensified the people-to-people bond between our two nations. On the one hand, all the main materials for the new Wami Bridge project were procured locally in Tanzania, greatly contributing to the local economy and trade. On the other hand, the project has provided more than 500 job opportunities for the local community and trained a large number of excellent skilled laborers for Tanzania.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Hussein Mativila amebainisha kwamba daraja hilo lenye urefu wa mita 5.15 limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 75.1 na kwamba daraja la zamani lililojengwa mnamo mwaka 1955 ni chakavu na finyu, hali inayosababisha magari kupita kwa shida.
Lengo la kutatua changamoto zilitokanazo na daraja la zamani ambalo kwa sasa halikidhi mahitaji ya magari yanayopita kwa kuwa lilijengwa miaka 63 iliyopita. Ni jembamba lenye njia moja. Vile vile barabara zinazounganisha daraja hilo ziko kwenye miinuko mikali na kona mbaya, hivyo ajali na vifo hutokea mara kwa mara katika eneo la daraja la zamani. Kwa hiyo kutokana na hilo, ujenzi wa daraja jipya la Wami ulibuniwa ili kuondoa matatizo hayo na unagharimiwa kwa fedha za serikali kwa jumla ya shilingi bilioni 75.134 bila kodi ya ongezeko la thamani. Mradi huu ulifanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na kampuni ya Intercontinental Consultants na Technocrats PVT Limited ya India kwa kushirikiana na Apex Engineering Company Limited ya Tanzania mwaka 2016 kwa gharama ya shilingi milioni 852.
Kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa daraja hilo jipya la Mto Wami lililopo katika halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani kutaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi pamoja na kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na kupoteza maisha ya watu huku wengine wakibaki na ulemavu. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Maria Baso.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa tuangazie katika anga la kimataifa. Italia siku ya Jumatano iliingia mkataba na nchi ya Angola ili kuongeza usambazaji wa gesi kutoka nchi hiyo ya kusini mwa Afrika, huku ikihangaika kujitenga haraka na gesi ya Urusi kutokana na vita vya Ukraine. Jacqueline Mdoe na taarifa zaidi.
Tamko la azima hiyo lilitiwa saini kuendelea na ubia mpya wa gesi asilia na kuongeza mauzo ya nje kwa Italy. Taarifa kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Italy linatangaza: "Leo tumefikia makubaliano mengi muhimu na Angola ya kuongeza usambazaji wa gesi," waziri wa mambo ya nje Luigi Di Maio alisema katika taarifa hiyo. Nia ya dhati ya Italy ya kutofautisha vyanzo vya usambazaji wa nishati imethibitishwa na Di Maio, alisema mwishoni mwa ziara ya saa 2:30 mjini Luanda. Waziri Mkuu Mario Draghi anataka kuongeza Angola na Congo Brazzaville kwenye mpango wa usambazaji kuchukua nafasi ya Urusi ambayo inatoa takriban asilimia 45 ya gesi ya Italy. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kufanya mazungumzo na Urusi ili kumaliza vita huenda isiwezekane. Akizungumza akiwa kwenye ndege kuelekea India, Waziri Mkuu wa Uingereza alisema Putin anaweza kukubali mazungumzo ikiwa atapata nafasi ya kuongeza nguvu zake nchini Ukraine. Lakini alionya kwamba kuwa kiongozi huyo wa Urusi anaweza kutafuta kuanzisha mashambulizi katika mji mkuu wa Kiev. Kuhusu upande wa Ukraine, Johnson alidhani Rais Zelensky alitaka kuona vikosi vya Urusi vikifukuzwa kutoka mashariki mwa Ukraine. Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na hivi sasa tuangazie dira ya michezo. Baada ya ushindi wa goli 3-0 iliyopata klabu ya Manchester City dhidi ya Brighton, kocha wa klabu hiyo Pep Guardiola amesema kuwa sasa wanahitaji kushinda kila mechi ili watwae ubingwa wa ligi kuu. Taarifa ya mwanamichezo wetu Halidi Zumba inafafanua zaidi.
Pep amesema hayo kutokana na upinzani mkali uliokuwepo kati ya klabu ya Manchester City na klabu ya Liverpool, ambapo ushindi huo wa jana umewafanya Manchester City kufikisha alama 77 akiwa kileleni mwa msimamo wa EPL, akifuatiwa na Liverpool mwenye alama 76 katika nafasi ya pili, huku wote wakicheza michezo 32 na kila timu ikisalia na michezo 6. Pep mwenyewe anaamini kuwa njia pekee ya kumshinda mpinzani wake Liverpool ni kushinda kila mechi iliyosalia ili waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Aidha, ushindi huo umewafanya Manchester City kukata tiketi ya kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ambapo Pep mwenyewe anasema miongoni mwa siku za furaha katika kikosi cha Manchester City basi ni usiku wa jana, kwa sababu amejihakikishia kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa kwa msimu ujao. Tukiendelea kusalia England, kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amesema kuwa ushindi wa goli 4-2 waliopata jana dhidi ya Chelsea katika mchezo wa ligi kuu soka nchini humo kuwa utaongeza matumaini kwa wachezaji kuwa wanaweza kumaliza ligi wakiwa katika nafasi 4 za juu. Arsenal amekuwa katika vita kali ya kugombea nafasi ya 4 dhidi ya Tottenham ambaye amekuwa akishikilia nafasi hiyo na alama zake 57 sawa na Arsenal kwenye nafasi ya 5, wakitenganishwa na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, huku wote wakiwa wamecheza michezo 32. Wakati Arteta anapiga hesabu za kumaliza katika nafasi 4 za juu, kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amesema sababu kubwa ya wao kupoteza mchezo wa jana ni kutokana na uwanja kutokuwa rafiki kwao na mpira ulikuwa unadunda vibaya. Tuchel amewaacha wadau na mashabiki wengi wa soka njia panda kutokana na sababu aliyoitoa kuwa haina mashiko, kutokana na Chelsea kuwa katika uwanja wake wa nyumbani Stamford Bridge, na huo ndio uwanja anaotumia katika michezo yake yote ya nyumbani, hivyo hauwezi ukawa rafiki kwa wageni Arsenal kuliko wenyeji Chelsea. Mimi ni mwanamichezo wako Khalid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na taarifa yake Khalid Zumba ndiyo inatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Goban mwana wa Malia. Asante, na nikukumbushe tu ya kwamba sio kila aliyepauka mdomo ni kwamba amefunga. Nikutakie Ramadhan Karim. Asante na kwaheri.